Yes, bwana mambo vipi ndugu wapenzi watazamaji, tupo kwenye tawi la wakali wa Mzinga Kongowe hapa. Bwana mambo vipi?
Eh bana, niko poa, niambie Mula Mali.
Mungu ni mwema kwa kweli. Dakika 90 zimetamatika ndani ya tarehe 3 ambayo tunazungumzia ilikuwa siku ya hapo jana. Hatimaye Dar es Salaam Young Africans Simba Sports Club kutoka pale Meja Isamuhyo, Simba alikuwa mwenyeji na hatimaye mechi imemalizika kwa sare ya 2-2. Mechi ilikuwa ya moto sana, mpira umepigwa, mpira mkubwa.
Yes, kwa tumshukuru Mwenyezi Mungu sisi kama Yanga Afrika katika mchezo wa jana ambao tumecheza katika mazingira magumu sana, ambayo ni mazingira ambayo yaliandaliwa moja kwa moja Yanga tukapoteza ule mchezo, lakini mwisho wa siku viongozi wamepambana, wachezaji wamepambana, tumepata alama moja, tumetimiza malengo yetu. Malengo makubwa ya Yanga ilikuwa ule mchezo tusipoteze, nadhani ndio kikubwa ambacho sisi Yanga tumekipata. Tungalipoteza ule mchezo, maana yake ingetoka kwenye focus ya sisi kutokuwa mabingwa, lakini imani yetu viongozi wamepambana kile walichokiweza, wachezaji wamecheza pale kwenye uwezo wao, japo tulitanguliwa ndani ya dakika 13 tulishafungwa goli mbili, lakini bado timu ilitulia na kuonyesha kwa bado sisi ni timu kubwa kuliko timu yoyote nchi ambayo moja kwa moja inaonyesha unapozungumzia dabi ukitanguliwa goli mbili, lakini timu ikaja ikatulia ikasawazisha goli mbili na tukapata alama moja. Kongole kwa wachezaji, kongole viongozi, kongole mashabiki ambao walikwenda kusapoti timu jana, japo sisi wengine tulikuwa kidogo tumebana na majukumu, lakini tuwatakie kila la katika mechi zijazo.
Hii comeback sio ya kwanza mnapokutana na Simba. Nikikumbuka kuna comeback ya Balama Mapinduzi, Elia Kipenseli na Mo Banka, na jana kama imejirudia. Ni vitu ambavyo vinafanana the same same. Inaonyesha ni wazi mna quality kubwa sana ya wachezaji ndani ya Dar es Salaam Africans.
Ukija kwenye historia za comeback Yanga Afrika na Makolo toa kipindi cha mababu zetu, sisi kwa tuna uwezo kusawazisha na magoli ya Simba endapo wao wametangulia, lakini tulikuwa tuna uwezo kuwafunga Simba, hawezi wao kusawazisha. Lakini mwisho wa siku na mechi kama mbili walifanikiwa, mechi 3-3 walifanikiwa kusawazisha goli tatu, na kuna mechi nakumbuka ilikuwa ya 1-1 sasa. Lakini ukiangalia kwenye historia ya comeback Yanga tuna comeback nyingi sana kwenye historia kwenye mechi za Simba na Yanga. Mwisho wa siku jana tulicheza vibaya dakika 10 za kwanza wakapata goli mbili, lakini bado timu ikarudi ikafanya kile kitu ambacho kinachowezekana. Mimi nadhani huu ndio umefika sasa hivi wakati wa Yanga Afrika kuanza kuandaa suti zetu za kusherehekea ubingwa. Mechi zilizobaki mbele yetu, na maana mechi iliyobaki tena ngumu ambayo moja kwa moja inaenda kututoa jasho itakuwa ni mechi ya Azam FC, lakini mwisho wa siku na imani Azamu tutakutana mbali sana. Tunaweza kukutana Azamu tushakuwa mabingwa wakati huo, maana itakuwa mechi ya kurelax tu. Mechi ya jana kwetu ambayo ilikuwa moja kwa moja, lazima tukae kwenye ubora wetu ili tusipoteze ule mchezo, ili tuwe mabingwa kwa mara kubwa. Tuchukue ubingwa mara tano mfululizo, kuweka historia ambayo kwenye nchi kwenye miaka karibuni hakuna klabu ambayo waliweza kuweza kufanya hicho kitu. Miaka 4 mfululizo watani Makolo washawahi kuchukua. Kwa hiyo tuweke rekodi yetu ambayo sisi kama Yanga kwanza kuna rekodi ambayo tuiweke mpaka kufikia mchezo wa jana, mchezo wa 20 Yanga Afrika haijapoteza mchezo wowote.
Unbeaten.
Unbeaten michezo 20 ya kombe la NBC mpaka kufikia jana hatujapoteza mchezo. Nataka tukamatie hapa hapa, tunakwenda kuchukua ndoo hii pasipo kupoteza game. Nadhani
Mpaka jana natumaini ilikuwa unbeaten ya 40. Zimebaki 9 kufikia zile rekodi ya msimu ule uliopita.
Mimi nadhani hizo kama kuna zingine za FA za CRDB mimi sijazihesabu za moja kwa moja. Mimi nazungumza kwenye msimu huu wa NBC. Sawa.
Unakumbuka mara mwisho mlifungwa lini?
Sikumbuki. Yaani kufungwa Yanga sikumbuki. Katika mashindano ya ndani sikumbuki.
Nikikwambia ya 40 utakataa?
Sasa ukataa kwa sababu wewe ndio una rekodi ambayo umeifuatilia moja kwa moja. Sasa ukataa, naweza kukubali.
Basi tuendelee kwenye 40.
Basi 40, basi labda tutafuta 9 tukaweke rekodi yetu ambayo tuliweka wenyewe. Inawezekana kwa sababu tuna timu ambayo tukiamua hatutaki kupoteza mchezo kwa hapa tulipobaki. Kama Yanga viongozi wanachama tukashikana, mimi na imani hizi mechi 10 hatupoteze mechi. Nakwambia mechi iliyobaki Azam na tukacheze vipi ili tuwafunge. Tukacheze vipi ili tuwafunge, kwa sababu tukiifunga Azamu maana yake moja kwa moja tunakwenda kuua mizizi yote sasa ya fitina, kwa sababu wao wanasubiria sisi tufungwe na Azamu ibaki gap la pointi 2, lakini wao wakati huo wanajua kujisahau kwamba je, watakuwa wachezi na wanacheza, wataweza kwenda mchezo wote ambao 10 ambayo iliyobaki kushinda. Mpaka ilimsikia wa kiongozi wao jana anasema kwamba kuna alama 30 za michezo 10, kwa nini mnapo ubingwa Yanga? Yanga apewe ubingwa, Yanga ampewe asilimia za ubingwa. Kwenye asilimia 100 Yanga ana asilimia 75 au asilimia 80 kabisa katika michezo 10 ambayo Yanga akitaka kata zake vizuri Yanga anakwenda kuwa bingwa. Mimi niwaambie tu viongozi wa mpira wa Tanzania, kwa sababu tumeona mchezo ambao umechezwa jana kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kwenye pitch ambayo iliyokuwepo kabla ya mvua ilikuwa ni pitch nzuri, lakini ukiangalia baada ya mvua ya juzi majuzi jana, uwanja utaonyesha moja kwa moja kwamba huu ni uwanja wa kutakiwa kucheza ile mechi kubwa. Sasa viongozi nao wasiingie kwenye ushabiki, hasa viongozi wa shirikisho la mpira la Tanzania. Uwanja ambao unakuwa na wasiwasi kwamba uwanja huu ukinyesha mvua dabi haitopendeza.
Usiende kucheza kwenye huo uwanja kwa sababu jana dabi waamuzi wametoka nje, lakini ukiangalia kipa wa Simba ashapiga mipira zaidi ya minne, anapiga mpira wa kushoto, mguu wa kulia anateleza. Lakini yale yote hayajaonekana kwa sababu yale maboko walikuwa wanatoa wachezaji wao mpira kwa reje walikuwa wanaopata. Lakini na imani utelezaji ambao wacheza yule kipa wa Simba jana muda anapiga mpira anaanguka, kama angalikuwa anapasisha ya Yanga ule udhaifu angaliuona. Hawakuuona kwa sababu walikuwa wanaongoza goli mbili mpaka mwisho wa siku wanao uwanja mzuri. Ule uwanja ukiwa na jua unafaa, lakini ikitokea kunyesha mvua ule uwanja haufai. Alafu dabi yetu tusiende kuiharibu katika mazingira ya viongozi wa vilabu. Viongozi wa vilabu wasiwe ndio ambao wao wanapanga kuwapangia shirikisho la mpira. Sisi tunataka hivi, wao wanafanya. Itakuwa haina maana kwa sababu klabu atakwambia mimi leo nakupeleka Nangwanda sijaona. Sababu sana anaweza kusema hivyo.
Hata Victown.
Nakupeleka pale anapojisikia yeye. Viongozi wa mpira takiwa wasimamie mpira pale unapotaka. Mwisho wa siku wameweka viingilia vya bei kubwa, wamemsikia Mandala. Mabosi wao wamenunulia tiketi, wamekwenda pale, mwisho wa siku matokeo hawajapata. Hata hivi Simba na Yanga wa kwanza kununulia tiketi kweli kwa sababu ya dabi. Ili iweje ni? Unapochukua mashabiki wa Simba wananunulia tiketi ili wakajae waifunge Yanga, Yanga imefungwa. Mashabiki hawaifungi timu. Mashabiki wanasupport timu pale ilipokuwa na ubora. Sisi Yanga tuna timu bora nchi kushinda timu yote.
Quality inaonekana ndio iliamua mchezo wa jana. Yanga wamegoma kuingia kwenye vyumba vile vya kubadilishia nguo vya wachezaji, wakaenda nyumba jirani. Ni tuashumu kama kulikuwa kuna imani fulani hivi ndani yake.
Mimi nadhani viongozi wetu walibadilika katika mazingira ambayo wao wameiona Simba kule ambako inaelekea. Mimi nina imani Yanga toka imeshikiliwa na kiongozi wetu Engineer Hersi Said ilikuwa hata kubadilisha mpira wa kisasa, kuacha mambo kukaa nje ya uwanja. Lakini tuende Zanzibar tumeona Simba Zanzibar amefanya vitu vya ajabu kabisa. Sasa viongozi wetu wakaona kama inawezekana na vyama vya mpira vinakuwa vinakubali yafanyike haya majambo, kwani tusifanye? Basi sisi tufanye tu. Na ndio maana jana viongozi wa Yanga wakaamua timu yao kutokuipeleka kwenye changing room, wakapeleka kule wanakojua wao, kwa sababu ni kitu ambacho adhabu yake ni ya kawaida. Milioni 5 kwa Yanga ni hela ndogo, kwa Simba ni hela ndogo. Ndio maana wanafanya vitu ambavyo wao wanajiamulia. Simba katika mechi zote ambazo tunacheza nazo sisi wanafanya vioja tu, na vioja hivi vinakuja baada ya Yanga sasa kuonekana imetengeza standard yake ambayo Yanga imeamua kwamba sasa hivi tuwe timu bora nchi. Mimi nikwambie tu kitu kimoja mtangazaji, ukiangalia hata Simba muda anachukua ubingwa Tanzania. Wewe Simba amechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Wewe kuona refa mtoka nje ya Tanzania? Kwa nini nakutoka nje ya Tanzania? Lakini imeandaliwa sasa hivi ionekane Yanga haichukui ubingwa kihalali, tutafute marefa kutoka nje ili Yanga tuwakomoe. Sasa je, marefa mara mbili washakuja kutoka nje, Yanga imefungwa, Yanga imepoteza mchezo. Hizi ni kasumba ambazo kuna baadhi ya viongozi wanataka kuonyesha kwamba Yanga haina quality ya wachezaji, haina quality ya viongozi, haina quality ya wanachama. Sisi tumetengeneza standard yetu kwa sasa kuonyesha kwamba mpira wa Tanzania, role model wa mpira nchi kutoka katika sehemu za utendaji, lazima muje kujifunza Yanga. Mwisho wa siku marefa ametoka nje, tumeona marefa ambao wanaoletwa, mmoja kama alioletwa juzi Zanzibar, yule refa wa ovyo wa ovyo kabisa, watu wanataka kuvunjana miguu, atoi kadi ya njano, timu inatoka Mbagala, ingine Kingugi, anachezesha hiyo timu. Sasa refa ametoka nje, timu moja iko upande wa B, moja iko upande A, bado yule refa anachezesha huo mchezo. Sasa umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya ushabiki. Mimi naamini maamuzi ambaye ametoka nje ya Tanzania na kuja kusomea sheria, asingekubali mchezo wa Zanzibar wa timu moja ikae upande mmoja, timu moja ikae upande wa pili. Hizo timu anazikagua nani? Lakini mwisho wa siku yote haya watengeza kasumba je kuonekana Yanga timu mbovu inanunua matokeo. Lakini mwisho wa siku Mungu yuko pamoja na sisi, viongozi wanapambania timu yetu, kila ambacho walikipanga tukipate jana wamekikosa. Yanga tumesema na alama zetu 5, tunakwenda kutetea ubingwa wetu.
Nizungumzie goli la Chama kidogo.
Masuala ya kuzungumza goli la wachezaji pinzani mimi sioni kama nina sababu. Kwanza lile goli kama mimi nikikaa nikilitafakari, tukaenda kwenye VAR lile goli, sidhani kama lile goli hajaotea. Kwa sababu ni kweli lilipigwa pasi ya juu, lakini naona moja kwa moja mabeki wetu walikuwa ndani, walikuwa mbele zaidi. Isipokuwa kwa sababu waamuzi nao ni binadamu. Mimi kwangu mimi ukaenda kwenye VAR yule mpira, yule alikuwa ameotea. Alikuwa ameotea bila shida yote. Kwa mfano mpira ambao tulipata chance moja ambayo Prince Dube, ile movie ambayo tungaliwafunga ile, wangalilalamika. Wangalilalamika ile move. Lakini mwisho wa siku kwa sababu alipata sare ya goli 2-2, haina shida. Sisi kama Yanga tunajiandaa na mchezo ujao ili Mwenyezi Mungu atujalie tutee ubingwa wetu, wasipoteza mchezo wote kwenye msimu wa 2025-26.
Prince Dube ameendeleza rekodi yake ya kuendelea kuwaadhibu Simba Sports Club.
Mimi nadhani wale ambao walikuwa wanasema wanamsema sema Prince Dube wachezaji wa kawaida, huu ndio umefika wakati sasa wa kumuomba samahani. Ni mchezaji ambaye anatuonyesha kwenye Yanga, asipokuwa yeye pale mbele, Yanga mbele haitanui vizuri, haitani vizuri. Lakini akiwepo mbele akaonyesha anakupa kila kitu, anatani vizuri, anakupa nafasi nzuri, anafunga magoli. Umefika wakati sasa wa kuimbwa Prince Dube. Kila mwana Yanga sasa hivi tunataka tumsupport Prince Dube na wachezaji wetu kwa ujumla. Huu ndio wakati wa wachezaji wetu wa kupambana.
Kama walivyopambana jana, kwa sababu jana kama mchezaji wetu angalibweteka, maana tulikuwa tunapoteza mchezo na kupoteza alama tatu na kuingia kwenye matusi. Unajua unapofungwa na Simba sio kupoteza alama tatu. Leo mji usingekalika, kila mmoja angekuwa anatupigia mikelele, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu leo mji kimya. Hata kile kikombe chao chokipata kule kile kishakuwa tena hakina kazi, washakitia kabatini. Mwisho wa siku ya Rabi Toba, Mwenyezi Mungu awajalie mabaya huko mbele kwa kwenda tuchukue ubingwa wetu kirahisi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.